Yes, hallelujah. Hebu inua mikono yako msifu Bwana tu kwa maneno ya mikono. Sasa mikono na kinywa kifunguke kimtukuze Bwana. Hallelujah. Wajua ukitambua kwamba unavyoimba, unavyomsifu Mungu sio tu kwa ajili yako, unasifu na unaabudu kwa ajili ya kizazi na vizazi. Bwana asifiwe. Taifa linategemea pia ibada yako ya kweli kutokea ndani. Bwana asifiwe. Asema akiinuliwa juu anawavuta watu. Tunapomuinua Yesu taifa letu linazidi kuwa salama. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya askofu, lakini tunamshukuru pia mkurugenzi wa DMS na maaskofu wote kwa ajili ya kutuandalia vitu kama hivi. Ukiangalia idadi kubwa ya watu walioko hapa ni vijana. Na inazungumza kwamba kanisa bado liko salama na litakuwa salama kwa sababu kuna vijana ambao wako wanampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyanyua mikono alafu sema Yesu unastahili. Yesu unastahili ibada ya mioyo yetu. Mlipuko wa ibada, mpiga kelele, paza sauti, haleluya.
Hakuna mwingine anayestahili zaidi yako. Yesu wastahili heshima. Umejawa na utukufu Bwana. Mwambie ukimaanisha wastahili. Nasikia inaimba wastahili Yesu heshima. Weka muziki tucheze mara ya mwisho, alafu nisikie vigelegele sasa. 1, 2, 3, go. Bado sijasikia vigelegele. 1, 2, 3. Yesu unastahili sifa, wastahili. Endelea kumpa Bwana sifa na utukufu. Mwambie jirani yako, jirani, mimi napenda kumsifu Mungu na nimechagua kumsifu. Tuko tayari? Weka makofi juu. Ninapenda nikusifu Bwana, nimechagua shukurani Bwana, Mbele za Bwana. One, tunaruka juu. Wangapi wanaamini uponyaji? Shama yuko. Put it out. Weka mikono tu namna hii. Wangapi wanaamini yeye ni Mungu mpaji? Unaamini yeye ni mponyaji wako? Alafu unaamini kwamba yuko hapa. Nataka ukiri ushindi. Mwambie asante kwa upaji wako. Asante kwa uponyaji wako. Asante maana uko hapa Jehova. Jehova Shama, ninakuamini. Piga kelele mahali ulipo. Mwambie Shaira asante. Weka mikono alafu tumshangilie Bwana, mwambie Bwana asante. Tuna sababu ya kukusifu wewe. Weka mkono namna hii. Wale wako na sababu ya kumsifu tena. Piga gitaa mahali hapo. 1 2 3. Tena. Unashuka chini. Unapanda juu. Unashuka chini. Sababu ya kukusifu wewe Yahweh.
Hii ya mwisho hii, sawa? Weka hivi. 1 2. Haya tena. 1 2 3. Tuendelee ama tuendelee sana? Unaenda wapi? Wewe unaenda wapi? Usirudi. Usirudi, unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Kwani tumemaliza? Si tunaendelea? Tuendelee ama tuendelee sana?
Yes.
Tuendelee ama tuendelee sana? Yote haya ni kwa ajili ya nani? Sijakusikia. Yote haya ni kwa ajili ya nani? Mshangilie huyo Yesu anayeishi na kutawala.
Haya. DMS tumewaka. Weka hivi mikono yako hivi juu, hivi juu. Hivi juu kama moto, kama moto namna hii. Kule juu sijawasikia, kule juu. Naomba nyie nyamazeni, wa chini nyamazeni. Naomba niwapate wa juu, weka wiki juu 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 namna hii. DMS tumewaka. Tumewaka. Hatuzimiki. Haya, twende wote, twende wote sasa, wote pamoja, wote pamoja. Haya, DMS tumewaka. Hatuzimiki. Tumewaka, hatuzimiki. Tumewaka, hatuzimiki. Ehe. DMS sisi uinjilisti, twende umisheni, twende WWK, twende, twende, twende wainjilisti, twende section wote, majimbo, twende DMS, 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 tumewaka sasa. Asante, asante, asante. Mtu mmoja amenifuata akaniambia, mkurugenzi, ahadi yangu nataka ije kwenye simu yako isipite benki. Yaani ahadi yake anataka ipite kwenye simu. Wawekeni namba yangu hapo. Unataka kutuma hiyo ahadi, tuma na ujumbe, tutawaambia wahusika. Nitikieni amen.